Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni breaking news. Hii ni breaking news kutoka kwake dada wa taifa Mange Kimambi, kama ambavyo alikuwa amesema kuwa yeye alikuwa anaumwa, kwa hiyo amedai kwamba nimefufuka. So ni kama alikuwa amekufa na sasa hivi kafufuka. Na amefufuka na amefufuka na amefufuka nayo kweli kweli, yale ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Kafufuka kafufuka kweli na yale ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Mange Kimambi ameweza kuleta hapa taarifa mpya ambapo anasema kuna video nyingine ambayo ameipata ya Lukamba akipeleka moto, peleka moto, pelekea moto, na hii inakuwa ya pili sasa ya Lukamba pamoja na ya Lukamba pamoja na ya Rich Mavoko, pamoja eti na Rich Mavoko pamoja na Aslay do Rich Mavoko, kumrazi ndugu yangu, kumrazi, samahani sana. So manake ni Lukamba pamoja na Aslay, na hizi zote Mange Kimambi anasema ataziachia siku ya Idi. Anasema nyie, Lukamba anajua mwaya, ndio maana vidada vinamlea, anajua kweli kweli. Mi mwenyewe nimetamani kumleta Marekani nile naye hera ya app. Haya, tukutane siku ya Idi. Anasema kwamba kwenye Mange Kimambi app. Anasema kwamba sasa ogopa matapeli, maana wataanza kusema video ninayo, nimeiona, tuma hela ya bando tukutumie. Ogopa matapeli, video nikanayo peke yangu Tanzania nzima. So maana yake Mange Kimambi anasema ogopeni matapeli, mtu asikudanganye kuwa video ako nayo. Anasema video anayo yeye Tanzania nzima. Yakaja akasema kwamba dokta aliye mtibia Mange Kimambi haraka ashukuliwe sana. Anasema kwamba tulikaa kinyonge sana hizi siku mbili. So Mange Kimambi alikuwa anaumwa na sasa hivi kapona. So hapa anasema dokta aliyemtibia ashukuliwe sana. Yakaja akasema pia kwamba naona amepigiwa assist. Yakaja akasema kwamba hata mimi nilimisi sana, kwa sababu kwamba ndo mambo ya dada wa taifa haya, kwa sababu kwamba ngoja nika lipie kwenye app chap. Yakaja akasema kwamba du, yani jamani, kwa sababu kwamba namtumia connection yako, anasema soni, ngoja Ramadhani ipite. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba usisahau anasemaje huyo? Anasema usisahau kumtumia kama yule King'ang'a alikuwa ananitaka umtumie zile teksti. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba Idi foleni itakuwa kwenye app na sio masjidi. Huyu akaja akasema pia kwamba umenichekesha sana ndugu yangu, kwa sababu kwamba kama nakuona wa kwanza kwa foleni, kwa sababu kwamba nimecheka walai du. Huyu akaja akasema kwamba du, I say takbiri nitapigwa kwenye app, kwamba I say takbiri zitapigwa kwenye app. Yakaja akasema Idi hii bwana nitakula kwenye app, sina haja ya pilau mimi. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mara pap wewe ndo umechafua hali ya hewa, I say. Yakaja akasema kwamba hapo atakuwa alikuwa anatafuta pozi la kupiga picha, jamani, si kwa umakini huo. Huyu akaja akasema pia kwamba oya we, anasema kwamba mambo mengi muda mchache. Yakaja akasema usiniombee hivyo ndugu yangu. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kweli Idi ni anasema kwani Idi ni lini? By the way huyu ni Karima Story. Mange Kimambi akaja akacheka tu. Akasema ni tarehe 10 mwezi wa 4. Kwa sababu kwamba tuma kwa wengine bwana. Anasema si wengine mwezi wetu kipenzi. Anasema tuma kwa wengine bwana, si wengine, sio mwezi wetu kipenzi. Okay. Yakaja akasema tarehe 12 au 11, sio tarehe 10. Yakaja akasema pia kwamba du, ni balaa kweli kweli. Kwa sababu kwamba shoga nisaidie, nina mwaka wa pili sasa nahangaika kujiunga lakini nashindwa. Na yakaja akasema kwamba hapo Mungu anakuepushia dhambi. Kwa sababu kwamba hawa walambalipsi wanawezaga kweli. Huyu akaja akasema kwamba sawa, anajua, je anayo? Huyu akaja akasema pia kwamba maadili ya Kiislamu yako wapi jamani? Hofu ya Mungu iko wapi jamani? Dada Mange, hiyo video iko wapi?
Akaja akasema iko kwenye hapo. Huyu akaja akasema umeanza vizuri maliza vibaya. Huyu akaja akasema maadili, asemaje huyo? Anasema maadili wewe, unafanya nini huku shenzi wewe? Huyu akaja akasema pia kwamba huyu si ajabu kaiuza mwenyewe. Kwamba bwana unaweza ukashangaa Lukamba kaiuza video peke mwenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba wote na Aslay wameziuza. Kwa sababu kwamba ndo wanauza, ndo maana hazipatikani hovyo. Yakaja akasema umewaza kama mimi. Kwa sababu kwamba na mimi nimewaza hivyo hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba njaa kweli kabisa. Mimi nimewaza hivyo hivyo pia kama wewe. Yakaja akasema umeniwahi, maisha si mchezo. Kwa sababu kwamba washaingiza kama milioni 3 mpaka 5 zao, wanajifanya kama hawajui vile. Yakaja akasema pia kwamba mama asinihesabie tena sahani ya pilau. Mimi nitakula kwa apu. Huyu akaja akasema kwamba du, Mange Kimambi mwenyewe akacheka. Huyu akaja akasema kwamba pole na kuumwa Mange Kimambi au mganga wa Nifa nini? Hebu anasema kwamba Yahaya ana maana gani huyu? Yakaja akasema kwamba mimi nimeshindwa kabisa kujiunga na apu Mange. Yakaja akasema kwamba bora sasa Aslay amepata moyo, hayuko peke yake. Kwa sababu kwamba ni kama shule tu, ukifeli ukiwa peke yako sio unyama. Akitokea mwingine shangwe sana. Huyu akaja akasema tafadhali ndugu zanguni, ukiandika comment hakikisha ni fupi ili tuweze kuisoma haraka, maana comment ni nyingi, muda ni mchache. Anasema kwamba huyu akaipeleka mwenyewe kwa Mange Kimambi, anasema kwamba anasaka soko. Akaja akasema kabisa kwa sasa kwamba ana njaa sana, maana hana kazi kwa sasa. Kwa sasa kwamba kweli kabisa wengine wanapeleka wenyewe ili wapate pesa ya maisha, ndio maana video hazipatikani hovyo.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running